Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena hapa napenda tukutane ili tuweze kuzungumzia yaliyojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya vita ambayo inaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii ni vita kati ya Haji Sunday Manara na RUSHAYNAH, lakini dada wa taifa naye ameingilia issue hii, ameamua kuiweka bayana, yani ameamua kufunguka mazito sana. Lakini vita hii bana, siku ya juzi ambayo ilikuwa ni tarehe 18 kama sikosei, ilikuwa ni happy birthday ya kaka Haji Sunday Manara pale Mlimani City, lakini alimzungumzia sana Ruby. Ruby naye alimzungumzia sana RUSHAYNAH. RUSHAYNAH naye amekuja na kumjibu na kumwambia kubali kama umeachwa. Kwa nini tunang'ang'ania? Kwa nini tunang'ang'aniana kama kupe? Why? Kubali umeachwa. Rizika kwa sababu tumeshaachana, umenipa talaka, mimi na maisha yangu, naona maisha yako. Kwa nini tunaendelea kuzungumziana katika mitandao ya kijamii? Oh, achana na mimi kabisa. Unaona bana. Lakini dada wa taifa yeye kupitia ukurasa wake wa Twitter amekuja na kufunguka mazito, amekuja na kufunguka haya hapa. Amekuja na kusema hivi: vita ya Haji na RUSHAYNAH. Oh, vita ya Haji na RUSHAYNAH. Hii vita haiwezi kuisha hadi Haji atakapokubali kumove on. Anamuongelea sana dada wa watu hadi imekuwa kero sasa. RUSHAYNAH kaamua tu amjibu bwana go, akaweka emoji za kucheka, bwana nenda. Kwa nini tunagandana kama kupe? Nenda. Akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka, akaendelea kwa kusema hivi, kwani Haji si ukae kimya tu, tumeshakuelewa umeachwa. Tumeshakuelewa umeachwa. Ruby anajisikiaje muda wote RUSHAYNAH ndo yupo mdomoni mwako? Hata kama unamuongelea kwa mabaya, ila inaonekana wazi bado unampenda sana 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 sana, yaani unampenda kupitiliza. Hata kama anamuongelea kwa mabaya bado anampenda sana. Akaendelea kwa kusema hivi, basi jikaze, utapona tu kaka Haji. Acha hizi mambo ya kumuongelea sasa ndo utachelewa. Acha hizi mambo ya kumuongelea sasa ndo utachelewa. Yaani ukiendelea kumuongelea kila siku ni RUSHAYNAH, RUSHAYNAH, utachelewa kupona hicho kidonda. Acha kabisa, fanya mambo yako Haji. Ushauri huo unapewa bure. Lakini akaendelea kwa kusema hivi, kumsahau hayo mambo ya kishetani unayoyasema, hayo mambo ya kishetani unayoyasema, Ruby akisema sorry, hayo mambo ya kishetani unayoyasema, Ruby akisema na yeye aseme hadharani, utakosa pa kuweka uso wako. Oh, Ruby akisema na yeye aseme yale mambo ya kishetani ambayo anayasema Haji Manara alifanyiwa na Ruby, akisema ya kwake sasa ya upande wake, du, atakosa pa kuweka sura yake, atakosa pa kuificha sura yako. Vitu vingine unataka tu kujizalilisha bure na unalopoka sababu unajua Ruby hawezi kusema. Oh, unalopoka because Ruby unajua hawezi kusema chochote, hawezi kuongelea chochote zaidi ya kukwambia move on, nenda. Kila mtu ana maisha yake, kila mtu amechagua njia ambayo anaipita, 50 zako 50 zangu. Unajua pale waligawana kila mtu 50 zake, huyu akachukua 50 zake na huyu akachukua 50 zake. Ukikutana njiani kila mtu apite njia yake. Ukutana hivi mmoja abadilishe njia. Oh, hii ni balaa kweli. Lakini nakusihi andika komenti yako hapo. Je, huo ushauri aliouandika dada wa taifa unamfaa Haji Sunday Manara na aliyekuwa mpenzi wake ambaye ni RUSHAYNAH, kuwa Haji Sunday Manara akubali kumove on, yani akubali kuwa sasa mambo haya yamekwisha. Andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Ngoja tupitie komenti za wadau mbalimbali wamezungumzia nini issue hii ya bwana Haji Sunday Manara na aliyekuwa kipenzi chake nyonga mkalia ini RUSHAYNAH, mtoto ambaye ana miaka 24 tu, bado binti yule, Yaliyomo bado yamo. Huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa kwenye uwanja wa komenti akasema hivi: lo, RUSHAYNAH kiboko ya Manara, naona Haji hataki kuachika, pole yake. Oh, RUSHAYNAH kiboko ya Manara, naona Haji hataki kuachika kiboko. Pole yake. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, asikilize wimbo utapona mdogo mdogo.
Tapona mdogo mdogo. Wimbo na kama sikosei, mtu alikosoa ni wa Nandy. Oh, utapona mdogo mdogo. Oh, sikiliza wimbo huo, Haji unashauriwa. Haji bado anampenda RUSHAYNAH. Haji bado anampenda RUSHAYNAH, lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, sasa mtu asiseme ukweli, akaweka emoji za kucheka. Huyu RUSHAYNAH anaonekana mshamba wa mji huyu. Oh, huyu RUSHAYNAH anaonekana ni mshamba wa mji. Why mtu asiseme ukweli jamani? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, dada kwa kuyakuza sasa hapo Haji kamwongelea kivipi? Yaani mtu asiongee na kaulizwa swali. Mimi naona bora ungemshauri huyo mtoto wa kike kama kweli unampenda atulie, talaka ina mambo yake, yeye bado mdogo hajayajua. Oh, eh, eh. Lakini huyu aliandika komenti yake na yeye mwingine huyu akasema Haji anatapatapa tu, akaweka emoji za kucheka. Haji unatapatapa tu jamani. Du, eh, eh. Lakini huyu mwingine alisema hivi, Haji anasema ukweli, alijua siku hiyo hiyo kwanza alilala, alijaribu kumbadilisha, alijua akimpa good time atabadilika, kumbe hakujua kunguru hafugiki, kunguru hafugiki, kunguru hafugiki. Huyu alikuwa sio mke aliyekuja kwa huyu alikuwa sio mke, alikuja kwa Manara, alijua atamchuna na kumburuza, kumbe Manara ngangari. Akaweka emoji ya mkono ambao unaonyesha ni power. Haji Manara ni ngangari bana. Lakini huyu alikuja akasema hivi, shida hapo ipo wapi kwa Haji? Shida hapo ipo wapi kwa Haji? Kaulizwa kajibu, we dada umechagua upande. Kauliza kajibu, we dada umechagua upande. Oh, eh, eh, we dada wewe. Lakini huyu hapa, mwanaume kuwa na mdomo hivi ni aibu sana. Mwanaume kuwa na mdomo kama wa Haji ni aibu sana jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, dada muhuni huyo dada ndo haja move on, tatizo umeegemea upande mmoja, huoni ukweli, huwezi ona ukweli. Huyo dada ni muhuni sana mm. Yeye ndo haja move on, yani RUSHAYNAH yeye ndo haja move on. Tatizo umeegemea upande mmoja, huwezi ona ukweli halisi, huwezi kuona wapi huyu kakosea, wapi kafanya huyu, huyu kafanya hiki. Lakini huyu hapa aliandika komenti yake akasema hivi, kweli dada, Bwana Haji anatakiwa amove on. Kwa kizungu wanasema muvaa. Kwa kizungu wanasema muvaa. RUSHAYNAH kajua kumkomesha huyu mtu, kawa mdogo kama ushuzi wa Anko Shamti mbele ya Mama Dangote eh? Mbele ya Mama Dangote, sema anajikaza tu, akaweka emoji za kucheka. Oh, eh. Wewe ulikuwepo kwenye ushuzi wa mama wa Anko Shamti mbele ya Mama Dangote kweli muvaa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, bwana go, bwana go, akaweka emoji za kucheka. Kasha achwa bado ana maruerue, kasha achwa bado ana maruerue ya kuachwa mpaka mwaka uishe, akaweka emoji za kucheka. Usikute kila siku anamuota RUSHAYNAH baby. Usikute kila siku anamuota RUSHAYNAH baby. Oh, mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia umbea wa moto.